Kwenu kwa wamama Tana River ni ujasiri, kujiamini na kujikubali kuwa mnaweza. Bila hiyo yote hakuna kitu inawezekana bila kujiamini. Na haya leo imetokea hapa, sijawahi fikiria kama itawahi tokea, lakini hiyo ni kumaanisha kuna step tumeenda, na tunashukuru kwa sababu ya wale wote wameorganize hii mipango, kwa sababu kuna watu wameleta hii mipango mpaka ikaweza kutimia. Kwa hivyo tunashukuru
Shukuru sana kwa hao watu. Mimi nitamshukuru, nitasema bado CS, acting CS. Mimi kile kitu ninaamini kwa ma MCA ni shetani amepitia katikati yao, wakasahau kenye natakana wafanye, wakaharibu. Lakini mimi ninaamini kulingana na ile kilio ya wamama Tana River leo, na wakatangaza kwa media zote, wakaonyesha kilio yao, mimi niko na uhakika mahali wako wameguswa. Kwa hivyo wakirudi na hiyo jina ikirudi pale, watafanya maajabu mpaka shetani mali huko ashtuke. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Na ma MCA wa Tana River wakiona majina ya wamama kule, tafadhali wasijaribu kuipita, waifanyie kazi, kwa sababu sisi ni wachache, hakuna mahali tuko. Hao wenye wako kwa uongozi ndio wenye tunawahitaji na ndio wenye tunawategemea hapa ground. Kwa hivyo hawa mama, ile majina wanapelekewa haijapelekwa kwa makusudi, imepelekwa kwa makusudi. Waipitishe hiyo jina zote, wasitake kujudge mengi. Hata wao wako na makosa yao, lakini tumewakubali na tumewapitisha. Kwa hivyo kwa sababu gavana amepitisha, ni kumaanisha hiyo jina imetoka huko chini na watu ndio wamechagua na watu ndio wamekubali. Kwa hivyo wakipelekewa huko, kwanza wakiona jina mwanamke waipitishe. Wakiona jina mwanamke kwa assembly waipitishe. Haudo utawaambia ma MCA wanawake wenzako mambo kutunyiria huko waache. Waache. Nyinyi wanawake ndio mnatakana jina letu muiweke juu. Kwa nini nyinyi ndio mnakaa kutusengenya hapo MCA alafu mnatuangusha? Acha ni tabia zukao. Kwa hivyo tunasema kwa uwezo wa Mungu Mwanajuma atarudi kwa nafasi yake na watampitisha kwa njia nzuri. Kwa hivyo atazidi kuendelea kutuongoza kwa sababu ako na maono mingi na ako na mipango nyingi, ataendelea kutuongoza. Lakini pia sisi tuko hapo, ofisi yangu iko hapo, iko na mambo mengi yenye inahusu wamama. Tuko na Capricorn pia. Hiyo kampuni ya Capricorn wameamua kuwekeza mambo mengi kwa ofisi yangu. Kwa hivyo bado wataempower wanawake. Kwa hivyo kwa hayo yote kuna mengi yatafanyika, lakini ikishafanyika ndio tutakuja kutangaza. Saa hizi siwezi tangaza kwa sababu bado haijafanyika, tuko kwa matayarisho. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema ni asante.